Bwana, mambo vipi mwana michezo popote pale ambapo ulipo, nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe iliyopo hapo chini video yako, basi una nafasi kubwa kabisa tu ya kuweza kufanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo bwana. Sasa kubwa zaidi ambalo tunaliangazia leo hii, tunaangazia kunako ishu nzima ya usajili na bwana, taarifa za ndani kabisa kutoka katika uongozi wa kikosi cha Young Africans zinaeleza ya kwamba tayari uongozi wa Young Africans unafanya jitihada za dhati kabisa kuhakikisha kwamba wanamrejesha kundini aliyewahi kuwa mchezaji wao ambaye hivi sasa anakiwasha pale nchini Libya. Anamzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye alionyesha performance bora kweli kweli baada ya kuweza kutokea ASEC Mimosas na hatimaye kuja ndani ya Young Africans na kuweza kuonyesha performance bora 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 ndani ya kikosi cha Young Africans na hatimaye Young Africans kumuuza kuelekea pale nchini Morocco katika namna moja ama nyingine, ambapo sasa taarifa zinaeleza ya kwamba hali ya sintofahamu imeendelea kutamalaki zaidi kwa Stephane Aziz Ki katika klabu yake ambayo anachezea pale nchini Libya, namzungumzia Al Hilal Benghazi, ambayo taarifa zinaeleza ya kwamba Stephane Aziz Ki hana furaha ndani ya kikosi kile kutokana na ishu nzima ya hali ya usalama jinsi ambavyo ilivyo. Kumbuka kwamba Young Africans walimuuza Aziz Ki kuelekea Morocco katika klabu ya Wydad Casablanca, lakini baadaye Wydad wao wakamuuza kuelekea Libya katika klabu ya Al Hilal Benghazi, ambapo taarifa zinaeleza kwamba Aziz Ki hana amani, hana furaha katika kari yake ya soka pale nchini Libya. Hii inakuja kutokana na machafuko yanayoendelea pale nchini Libya, hivyo anakuwa na hofu zaidi ya usalama wa maisha yake katika namna moja ama nyingine, kitu ambacho kinampa wakati mgumu zaidi kwake yeye mwenyewe kuweza kuonyesha performance ambayo amekuwa nayo katika namna moja ama nyingine, ambapo sasa taarifa zinaeleza kwamba mwenyewe kupitia kwa uongozi wa mchezaji huyo anayemsimamia ameomba kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Young Africans katika namna moja ama nyingine ili kuendelea kuonyesha makali yake na kuendelea kuonyesha performance bora ambayo anayo, ambapo bwana, taarifa zinaeleza kwamba uongozi wa Stephane Aziz Ki umekwisha kuanza kufungua mazungumzo ya kuhakikisha kwamba unamrudisha Jangwani nyota huyo Stephane Aziz Ki baada ya misimu kadhaa kukosekana. Taarifa zinaeleza kwamba mchezaji mwenyewe ndiye ambaye ameomba kuweza kurejeshwa katika kikosi hicho cha Young Africans, huku uongozi wa Young Africans ukikubali 100% kuweza kumrudisha kundini mchezaji huyo Stephane Aziz Ki katika namna moja ama nyingine. Moja, ikikumbuka performance ambayo anayo, lakini pia mbili ni ukaribu wake kati ya Engineer Hersi Said pamoja na Stephane Aziz Ki, kitu kinachowabeba zaidi na kinachoonekana zaidi kuwa moja kwa moja Stephane Aziz Ki kuwa rahisi kuweza kurejea tena hapa nchini Tanzania. Taarifa zinaeleza kwamba muda wowote kuanzia hivi sasa Stephane Aziz Ki ataweza kutua na atajiunga msimu ujao na wananchi Young Africans katika namna moja ama nyingine baada ya kuweza kuenda katika misimu kadhaa katika namna moja ama nyingine. Nikukumbushe tu kwamba bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo chini ya video yako, na nafasi ya kuweza kufanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na zile update, lakini pia na zile taarifa mbalimbali hususan za kimichezo, na siku nyingine ni kutokea hapa hapa ndani ya Mashambo Media pamoja na Mashambo Digital.